Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yeah, ile tarehe ambayo Watanzania na wana Afrika Mashariki walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana imewadia, na matokeo ya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia yamekuwa sivyo ndivyo. Hii ni baada ya star muziki kutoka nchini Tanzania akiwakilisha Afrika Mashariki na Kati kwenye tuzo kubwa ulimwenguni za muziki zinazofahamika kwa jina la BET ambazo zimetolewa usiku wa tarehe 27 huko jijini Los Angeles nchini Marekani kukosa tuzo hiyo. Diamond Platnumz alikuwa nominated kwenye tuzo hizo kupitia kipengele cha Best International Act, huku akiwa anachuana na mastaa wenzake kutoka kila pembe ya dunia, kama vile Burna Boy, lakini pia Wizkid kutoka nchini Nigeria, bila kumsahau Emicida, Headie One, lakini pia Youssoupha pamoja na Young T and Buzi. Hii ni kundi kutoka nchini Uingereza huko. So Diamond Platnumz amekosa tuzo hiyo na tuzo hiyo imeenda kwa Nigeria Burna Boy kwa mara nyingine tena. So hiyo ni bad news kiukweli kabisa kwenye entertainment industry Tanzania, kwa sababu watu wengi tulikuwa na matarajio kwamba huenda Diamond Platnumz angechukua tuzo hiyo, kwa sababu ukiangalia vigezo Diamond alikuwa anastahili kuchukua. Pia kitendo cha kuwa nominated tu ni kwamba unastahili kuchukua hiyo tuzo. So matumaini yakawa mengi sana kwa Diamond Platnumz aweze kuileta tuzo hiyo nyumbani Tanzania, lakini mambo yamekuwa sivyo ndivyo. Sasa kuna watu ambao walikuwa wana movement zao kwenye mitandao ya kijamii, kama vile Mange Kimambi ambaye kwa upande wake alikuwa hajadisi sana Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo hizo au kuchukua tuzo hizo, lakini kwa upande wa MWIJAKU pia alikuwa ni mtu ambaye yupo against na Diamond Platnumz kushinda tuzo hizo, na yeye aliweka wazi kabisa kwamba yupo upande wa Burna Boy. Sasa hapa nimekusogezea tu baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa na baadhi ya mastaa baada ya Diamond Platnumz kukosa tuzo hizo kubwa ulimwenguni zinazofahamika kwa jina la BET ambazo zimetolewa usiku wa leo. Kwa upande wa MWIJAKU ameposti show fulani hivi ambayo ilikuwa ni show ya Fiesta ambayo naimba wimbo wa Kuna Mungu Kama Wewe na kuandika kwamba one of the big show, tushukuru sisi Soudy Brown wazee wa Mbanga nambari uno TV show. Umeelewa? Lakini huo wimbo ni hakuna Mungu kama wewe ae. Watu wanaona kabisa kwamba MWIJAKU ameposti posti hii kwa sababu ya kumdisi Diamond Platnumz. Yani baada ya Diamond Platnumz tu kutangazwa kwamba amekosa tuzo hiyo, yani baada ya Burna Boy kutangazwa tu kama mshindi wa tuzo hiyo, MWIJAKU ameposti posti hiyo. Lakini pia kuna video ambayo MWIJAKU ameposti akiwa anakimbia na kuandika kwamba this is DC MWIJAKU, Buza kwa Mpalange ndipo nilipolala hapa jamani, patamu. Hebu iangalie hii video kwanza kidogo, alafu then you can drop your comment, eh?
Amkeni, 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 amkeni. Amkeni, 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 amkeni. Amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, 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 amkeni. Buza kwa Mpalange, amkeni.
Lakini pia si huyo tu, nikija kwa mdogo wake Alikiba anayefahamika kwa jina la Abu Kiba, yeye ameweza kuandika ujumbe huu hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Abu Kiba yeye ambaye ni mdogo kabisa wa damu wa Alikiba ameandika kwamba mama ai, mwacheni Mungu aitwe Mungu, Mungu we, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Akaweka na comedy fulani hivi ambayo watu wanaona kabisa kwamba design kama vile anadisi kile ambacho kimetokea. Lakini pia tumeona hapa mkubwa la Insta, huyu jamaa huyu yuko team Diamond Platnumz, lakini pia ni kati ya watu ambao wanamsupport sana, ni team Lava Lava ambao ni manager wa Lava Lava, yeye yupo pia pale. Yeye kwa upande wake ameonekana kusikitishwa sana na kile ambacho kimeendelea kwa sasa kwenye upande mzima wa entertainment baada ya Diamond Platnumz kukosa tuzo hiyo. Kubwa ameandika kwamba wewe ni zaidi ya mshindi kwetu, lakini pia akaweka comment kwamba kushiriki kwako tu ni ushindi kwetu, next time brother, umeelewa? Akamtag Diamond Platnumz, lakini pia akaweka ile video ambayo Diamond Platnumz alikuwa anatangazwa kama mshindi, ambapo kubwa la Insta ameandika kwamba mziki huu da I say, eti na sisi Tanzania tulibahatika kuingiza mshindani katika tuzo za Kiafrika duniani, sasa huu si ushindi tosha? Akamtagi Diamond Platnumz, ni zaidi ya mziki wa Afrika Mashariki, asiyekubali kushindwa sio mshindani. BET na huyo Burna Boy wenyewe wameiona shughuli yetu ikoje, inshallah next time. Lakini hakuishia hapo, kubwa la Insta pia akeka posti nyingine, sijui hao BET wanazingatia nini, maana Diamond Platnumz vigezo vyote anavyo, hasa huyo kilomita ana nini cha ajabu? The winner is Diamond Platnumz. Hakuishia hapo, kubwa la Insta akaposti, aka screenshot la account ya Instagram ya BET na kuandika BET Africa na kuandika kwamba oya Team Diamond Platnumz unfollow hii page akaunti zao, hii page akaunti zao, BET Africa, BET Awards, BET UK, BET, akiwa na emoji ambayo sio nzuri. So huo ndio ujumbe ambao ameandika Kubwa la Insta, akiwa ni kati ya watu ambao wapo katika ile management inayomuongoza Lava Lava. Mimi nazidi kusomea kile ambacho kimeandikwa. Nikija kwa Mange Kimambi, Mange Kimambi akiwa kati ya watu ambao wanasema ni mahasimu sana Diamond Platnumz. Yeye kwa upande wa Mange Kimambi ameandika kwamba ameposti picha ya Burna Boy na kuandika kijana wetu kashindwa na Burna Boy, akika emoji za kulia. Lionel Burna Boy sura baya. Either way he represented us well. Watakaomcheka hawana akili wote, maana sio Diamond kashindwa, ni Tanzania imeshindwa. Akika emoji ya kulia. Akaendelea kuandika I say mi mzalendo mno, roho inaniuma kuwa tumeshindwa. Najua angetukosesha amani, yani tungemkoma yeye na watu wake, yani ingebidi tuhame Insta kwa muda, jinsi ambavyo tungenyanyasika, ila si roho inaniuma, tumeikosa tuzo. Yeah, huu ndo ujumbe wa Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nipite kwa Uncle Shamte ambaye yeye ni baba wa kufikia wa Diamond Platnumz. Yeye kwa upande wake Uncle Shamte ameandika ujumbe huu hapa. I love you son. Aliweka ile picha ya Diamond Platnumz akiwa amevaa Kimasai. Unajua Diamond Platnumz leo kwenye tuzo za BET ameonekana pale akiwa amevaa Kimasai. Ni muonekano fulani unique sana ambao Diamond Platnumz kaufanya, by the way, as kuiwakilisha Tanzania, yes, East Africa kwa ujumla, kwa sababu vazi hilo limekuwa likitumika sana na Wamasai. So Diamond Platnumz kuvaa hivyo imekuwa ni kiwakilishi kizuri sana kwetu sisi wa Tanzania actually. Lakini pia naendelea tu kusoma comment za watu, lakini pia kile ambacho kimeandikwa na mastaa mbalimbali. Nije kwa mkali wenu mchekeshaji huyu, mkali wenu yeye ameposti da, nimeumia sana, MWIJAKU na wengine wenye chuki bila shaka mmefurahi. Tunafahamu kwamba MWIJAKU alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko against sana Diamond Platnumz kuhusiana na tuzo hizi za BET. Lakini pia mkali wenu kuishia hapo akaandika mtu kavaa hadi nguo za Kimasai lakini mmeshindwa kuthamini, da, hii dunia haipo fair kabisa yani. Umeelewa? Akapita akaacha comment kwamba mtu kavaa kabisa mpaka nguo za Kimasai, labda wazungu watampenda, lakini wapi, hii dunia haiko fair kabisa. Umeelewa? Huo ndio ujumbe wa mkali wenu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment ziko nyingi sana, ujumbe ziko nyingi sana kwenye page za mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kukosa hii tuzo ya Best International Act. Tunafahamu jinsi ambavyo watu tulikuwa tunategemea, matarajio yalikuwa ni makubwa sana kuhusiana na tuzo hii ya Diamond Platnumz ya BET ambayo Diamond Platnumz alikuwa ametajwa kwenye kipengele cha Best International Act kutokana na namna ambavyo nguvu ya Diamond Platnumz ilivyo, lakini pia hata reactions za kwenye mitandao zilikuwa zinatuaminisha kwamba Diamond Platnumz atashinda hizo tuzo. Tunasubiri kuona Juma Lokole ataandika nini, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole pia alitoa ahadi kwamba Diamond Platnumz asipopata hiyo tuzo basi alisema kwamba tuchome gari yake. So zilikuwa ni comment za Juma Lokole kuelekea tuzo za BET. Ndio hivyo bwana, watu kibao wametoka na tuzo zao kwenye tuzo za BET, lakini kikubwa zaidi Diamond Platnumz alikuwa pale pia. Tunaamini kabisa kwamba uwepo wake ndani ya tuzo za BET, kwenda kushiriki tu pale, kwenda kwenye tuzo hizo tu kumemuongezea kitu, connection mpya. Lakini pia Diamond Platnumz ameenda nchini Marekani kwa ajili ya kufanya finalization ya albamu yake mpya ambayo inatoka hivi karibuni. So pengine mwakani ikawa ni mwaka wa baraka kwetu, ni mwaka mwema kwetu kwa msanii kutoka Tanzania tena akawa nominated kwenye tuzo hizo za BET. Tunafahamu wasanii wetu wanaonesha juhudi kila siku, wanapambana ili mwisho wa siku waweze kufikia mafanikio makubwa ambayo wasanii wa Nigeria wanaonekana kutuacha sana. Na Diamond Platnumz amekuwa na anasema amekuwa na mkosi na hizi tuzo za BET, amekuwa akipishana nazo sana. Rayvanny ni mtu ambaye ameshinda tuzo moja, ndio msanii peke yake kutoka Tanzania anayemiliki tuzo ya BET. Yes. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.